Lango lile la kondoo, penye bwawa lile la maji, kwenye zile baraza tano palikuwa wagonjwa wengi. Miongoni mwao ni mmoja, muda mwingi akiwa pale, miaka 38 pasipo
Mpenzi mtazamaji, karibu katika studio zetu za The Great Mission TV. Siku hii ya leo tuko na kipindi maalum hapa, kipindi ambacho kinaangazia maisha yetu kwa undani zaidi, na zaidi ya yote tutajua changamoto ambazo tutapitia na namna ya kuzitatua kwa uhakika na kwa ukamilifu. Mimi ni wako Sefania Ontaborera, na miongoni mwangu hapa ninao wageni mashuhuri, wageni ambao watakuangazia mazuri, wageni ambao wamejipanga vya kutosha ili kukupa uhondo zaidi katika kipindi hiki. Karibu sana. Katika mkono wangu wa kushoto hapa ninaye ndugu Jason Rafiki, ni mzee na amekomaa sana, na wasalimie.
Habari wenzetu wale wanaangalia, na wasalamia kwa mbali, na wasalamia mjambo.
Hatujambo, asante sana kwa sababu ya hiyo salamu nzuri.
Thank you.
Anayemfuata ni dada Olfa Ochoi, salimie.
Wapendwa watazamaji, nawasalimia asubuhi njema.
Tashukuru sana. Na anayemalizia katika mkono wa kushoto zaidi dada Iska Awiti, salimie.
Wapendwa wapenzi wa Mungu, niwasalimie amjambo.
Hatujambo. Mtazamaji, karibu sana. Unapoingia YouTube, subscribe, comment, share and even like. Ukituma ujumbe wako pale, tutaweza kuuangalia vizuri. Na hapo chini ya screen kuna namba ambayo inapita hapo, tuma pia ujumbe wako hapo, tutaweza kushughulikia kwa uhakika, kwa ubunifu na kwa haraka sana. Karibuni sana. General life experience as a topic of today. Ningependa kuuliza mzee Rafiki, maisha ulianzia wapi?
Yes. Kwa kusema kweli, maisha nilianza na maisha ngumu. Tangu nilikuja nilisoma shule nikamaliza.
Wapi, shule gani hiyo?
Hiyo shule inaitwa Getare Primary School, nikatoka nikaenda secondary, nikafika form 2, lakini sikumaliza form 4.
Maisha ya shule ilikuwaje? Tueleze tafadhali.
Maisha ya shule ilikuwa ngumu. Hata wakati nilimaliza standard 7 nikaenda form 1. Hata unajua hata mzazi wangu alikuwa anafanya uganga, hata wakati nilikuwa namuitisha pesa alikataa. Kwa hivyo vile alikataa, sasa nikaenda form 1, form 2, ai nikawacha kwa sababu pesa ilikosa. Kwa hiyo maisha yalikuwa ngumu. Nikaonelea sasa nilikuwa nafukuzwa kila wakati, nafukuzwa, hiyo pesa ikakosa.
Ikabidi utilie kikomo hapo katika shule.
Nikaona wacha tu niwache hapo niende hata kosi ya mkono itaweza kunisaidia.
Nashukuru sana. Mtazamaji wasikie vizuri sana, labda unapitia kama haya, tutapata suluhisho hivi tu karibuni. Kwa hivyo maisha ya shule kwa huyu mzee yalikoma baada ya kukosa karo ya shule. Na wewe je, ukikosa karo ya shule utapanga namna gani? Hebu tuyajue zaidi. Dada Olfa, maisha yalikuwaje?
Maisha yangu yalikuwa magumu sana kwa sababu mimi sikuenda shule. Juu mzazi wangu mmoja alikuwa ni mgonjwa, alikuwa akigonjeka kila wakati, kila wakati. Sasa mimi ndio nilikuwa naenda kumshughulikia mahali alikuwa anaenda kutibiwa. Sasa sikuenda shule kutoka utotoni mpaka nikawa mtu mzima.
Naam. Mtazamaji wasikia mzee alikosa karo. Dada hapa hakukosa karo, lakini kulikuwa na ugonjwa katika familia. Hayo ni mambo mawili tofauti. Dada Iska, nawe je, tueleze tafadhali.
Mimi maisha yangu ya utotoni ilikuwa maisha mzuri. Nilipozaliwa, nilizaliwa nikawa na wazazi wote. Nilipoanza shule, nilianza nikiwa na wazazi wote. Nikaendelea na shule, nikafika class 8, nikapita nikaenda form 1.
Kawa hapo katikati form 1 baba yangu akafariki.
Shida zikakuanza.
Shida zikaanza, sikuendelea na shule. Juu shule mahali nilikuwa nasoma, nilikuwa natumia fare. Mwenye kunipea fare sasa hakuna. Mama anaugua, ni mgonjwa, hana eni. Sasa ikabidi niachie shule na hapo. Sasa nikaanza life ya nje ya kuhustle.
Ya kuhustle sasa. Hey. Mtazamaji, maisha magumu. Kwa hivyo hakuna aliyeanza na maisha mazuri isipokuwa yule amesema alikuwa na wazazi wote wawili, lakini maisha yalikuwa mazuri. Baadaye hapo sasa ndo changamoto za maisha zikamwanza baada ya mzee kulala. Kwa hivyo uzuri ni kwamba tumepata wawili ambao walienda shule na mmoja ambaye hakwenda. Tuende kwa pamoja, mtazamaji. Na Dada Olfa, maisha huku nje yalikuwaje sasa in your youthful stage? Sasa maisha yako ya ujanani yalikuwaje?
Maisha yangu ya ujana ilikuwa sio mzuri sana na haikuwa mbaya sana. But wakati hapo sasa mama alirudi akaanza kupona, tukaanza kuendelea na maisha. Lakini wakati ilifikia maisha ya ujana, hata nyinyi mnajua maisha ya ujana vile iko. Challenges zilianza, unapata mchumba, ukiambia rafiki zako pande hii wasichana, wanapita kando, wanaenda wanaongea, wanakusengenya ama wanapeleka mambo ambayo sio mazuri.
Kuzengenya.
Nilipitia hayo maisha, lakini nilikuja nikasema sasa hapa mahali imefikia sitatafuta kijana. Wacha nitafute mzee ambaye mwenye anaweza kunielewa ile maisha yenye nimepitia.
Kwa hivyo ulimtafuta.
Nilimtafuta mzee.
Asante sana. Na sasa ulikuwa unafanya nini hapa nje?
Hapa nje
Maisha ya ujana ulikuwa unafanya shughuli gani labda kujikimu kimaisha?
Nilikuwa tu na biashara wakati hizi pesa sasa baba alikuwa anatuletea. Baba yangu alikuwa anaaso kwa kufanya kazi kwa shamba ya watu. Akiwa analeta pesa sasa mimi ndio nilikuwa ni kama mama kwa hii boma yetu. Na hawa vijana wetu mandugu zangu wao walikuwa wanasoma. Sasa mimi nilikuwa naenda biashara au nikipea watoto wengine kama karo wakienda shule.
Kwa hivyo wewe ndio ulikuwa mama baada ya mama kuwa mgonjwa. Pole sana kwa msiba. Na sasa hapa nje ulikuwa unafanya biashara, biashara aina gani hii haswa?
Hiyo wakati nilijua mambo na soko, nilikuwa nakimbia Oyugis, nilikuwa naenda Taracha nikileta maembe, machungwa, kamba hizi za kufunga ng'ombe, hiyo ndio biashara nilikuwa nafanya na omena.
Oh, good. Na ulikuwa unaridhika kabisa kifedha na ulikuwa hadi unasomesha hao ambao walikuwa wadogo wako labda?
Nilikuwa naridhika tu na hiyo maisha.
Nashukuru sana. Mzee Rafiki,
Yeah.
Kuliendaje baada ya shule kumalizia shule kwa njia na hukumaliza kabisa? Uliambia ulikuwa umefika kidato cha pili. Sasa kutoka hapo ukaamua kwenda katika kozi ya mkono. Tueleze hayo maisha tafadhali.
Hata hiyo maisha ilikuwa ngumu. Ndugu yangu alikuwa anapasua mbao. Na kwa kusema ukweli, hatukukuwa hata nyumba ya kulala. Tulikuwa tunaenda nyumba, tunatoka kwetu, tunakula, tunaenda nyumba nyingine, tunaenda kulala.
Ya rafiki labda?
Ya marafiki. Wengine tunafukuzwa. Ukienda huko unafukuzwa, naambiwa leo huwezi ingia. Tukaona hayo maisha ni ngumu, hata tukatengeneza nyumba, nyumba ikaanguka. Hiyo nyumba tulitengeneza na ile miti inaitwa misabisabi, ikaanguka. Vile ilianguka, sasa tena tukaanza kutengeneza, sasa kutengeneza vizuri. Tukatengeneza kitu kingine, unaingia hapo ndani.
Kibanda yani.
Kibanda. Chini tukaweka sungura chini. Hapo juu tunaweka nini? Tunaweka gunia hivi. Ukiingia ndani, unaingia ndani, unalala juu na hapa chini ni iko nini, inafuga nini?
Sungura.
Sungura. Sasa asubuhi naamka natoka. Kwa sababu tulikuwa na shida. Ukienda kwa jirani, jirani anakuambia hata nyumba hiyo nataka utengeneze, ufanye nini? Ai. Tukaona wacha tutengeneze hata hii. Tukaendelea na hiyo maisha. Na uzuri mama yangu alikuwa anaenda kanisani, lakini baba yangu alikuwa, niliwaambia alikuwa anafanya nini? Mganga. Mganga kweli.
Mpiga ramli.
Alikuwa anafanya hiyo kazi. Lakini sasa vile tuliendelea hivyo, tukaendelea hiyo maisha, tukaendelea maisha. Lakini Mungu halali.
Sasa Mungu alikuja akatufanyia maajabu. Sasa hiyo ndugu yangu alikuwa anapasua mbao, sasa na mimi nikachua. Hata tulienda mpaka Kericho tukafanya kazi, tukapasua mbao, tulikuwa tunatafuta pesa. Basi sasa wakati tulimaliza hapo Kericho tukarudi nyumbani. Sasa hapo ndio nilifikia hapo nikakuja kupata bibi yangu sasa.
Okay, nashukuru sana kwa sababu ya kututamatishia hapo, kukatia hapo karibu na ndoa. Mtazamaji, kazi ni kazi. Tuenda mapumziko kidogo, dakika 2, na tutarejea hapo hapo, usibanduke.
Arise and shine today. Arise and shine today. The Lord has called on you. There's a call comes ringing o'er the restless waves. Send the light, send the light, send the light, send the light. There are souls to rescue, there are souls to save. Send the light, send the light, send the light, send the light.
Karibu. Nitarudi kwako baadaye, wacha nisikie Nyantenga Gladys. Sasa wewe umeelewaje kuwa stable financially, hasa mambo ya kujitegemea?
You plan for your future? So mtazamaji, kitu nasema ni kwamba ile biashara ama project ambayo unaweza fanya, project ni mingi sana and there are so many opportunities, as I said earlier kwamba wherever you are there are so many opportunities. Ni ile wewe mwenyewe uamue, sababu.
Arise and shine, for thy light has come. Arise and shine now. Arise and shine, for the light has come. Arise and shine today. No more delay, so don't waste your time. Arise and shine now. No more delay, so don't waste your time. Arise and shine today. Arise and shine, for thy light has come. Arise and shine now.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena, tumerejea hewani baada ya kwenda mapumziko kidogo. Tulikuwa tumefika kwa mzee akisema aliyapitia mengi. Usisahau kwamba baba yake alikuwa mganga, mama yake alikuwa ni mkulima shambani. Tusisahau hilo. Alafu jambo la pili, mzee amesema walikuwa wanafukuzwa kwa majirani sababu ya kutokuwa na nafasi ya kulala. Kwao hawakuwa na mahali pa kulala na kwa jirani hapakuwa. Kwa hivyo ilifika kiwango cha kufukuzwa, kikabidi waende kujenga wakitumia hiyo miti ambayo alisema inaitwa aje?
Misebisebi.
Hiyo ni miti ya Kikisii, hata sijui venye inaitwa kwa Kiswahili. Wa, hiyo ni miti ya kujenga. Usiniulize mengi tafadhali. Tuma comment hapo chini, tutatafuta tukuambie. Dada Iska, niko kwako kidogo. Na baada ya shule huku nje kuliendaje? Hebu tueleze maisha hapa nje.
Mimi baada ya shule nilipofika hiyo form 1 nikaacha katikati, nikaendelea kukaa nje. Sasa unaelewa tu maisha ya ujana. Sasa nikakuwa msichana, niko nje, lakini akili yangu inagonga niende shule, lakini sasa sina otherwise vile ninaweza enda shule. Sasa inabidi tunasaidiana na mama nyumbani. Mama anaenda soko, analeta omena, mimi ninapeleka soko, ninaenda kuuza.
Unaenda kuuza.
Jioni nakuja na pesa, tunanunua mboga. Hivyo ndio maisha tumeendelea nayo mpaka sasa. Ikafika wakati nikaona nipate mchumba, nikatafuta, tukawa tu group ya wasichana nikatafuta.
Tulia kidogo. Mtazamaji, unasikiza hawa watu wawili walitafuta wachumba, hawakungoja watafutwe. Unaelewa hilo? Mzee, nimekukwamisha kwa sababu umeingia katika ndoa. Tulia hapo kidogo tu. Mzee, maisha ulipata mchumba wako kivipi?
Sawa. Wakati sasa tulikuwa na mama, mama alikuwa Mkristo, alikuwa ananielekeza kwenda kanisani. Na hiyo kanisa niliwaambia inaitwa Getare SDA Church. Tukaendelea na hiyo maisha, nikapata mchumba. Vile nilimpata tena, si kufanya harusi, nilimpata Tukakuja kufanya baadaye harusi. Kwa hiyo nilimpata mahali alikuwa anakuja kwa shemeji yake, tukaongea, tukaelewana, alafu tukamaliza hiyo maneno, akakuja kwangu, tukaendelea kuishi. Ila tuliendelea kuishi, kwa kusema kweli tuliishi na yeye miaka 7 bila kupata mtoto. Hiyo ni challenge kubwa sana.
Naam, ni kweli.
Hata wakati mwingine unaambiwa huyu umeleta ni mkubwa nini, maneno mengi, lakini nikasema hivi, kwa sababu nampenda, hata ikiwa namna gani, wacha tukae na yeye. Tukaishi mpaka wakati ilifika mahali tukapata mtu mwingine. Madawa ya kienyeji, msidharau madawa, lakini unajua hiyo dawa nilipewa dawa kidogo tu hivi. Hiyo dawa bibi yangu aliambiwa ataweza kusafisha tumbo yake, akasafisha. Kwa usema kweli nikaona rangi ngapi? Rangi nne. Alikuwa anatoa uchafu kutoka ndani ya tumbo. Daktari akanionyesha vile utaweza kuwekea watoto maji. Sasa na mimi nikaendelea kuwekea.
Kidogo tu hapo tafadhali. Baba alikuwa ni mganga, sio?
Yeah.
Na okay, hizo ni nguvu, tunajua mganga pia anakuanga na nguvu zake. Na hapa kuna hospitali ambayo iko na madaktari ambao ni wasomi. Ni kwa nini haswa uliamua tu uacha mganga asitibu watoto wako ambao ni baba yako, ukaamua tu kutibiwa kwa hospitali?
Niliangalia wakati ninasoma kitabu inaitwa Matthew 11:28 inasema, njooni kwangu wale msumbukao na mizigo na mimi nitawapumzisha. Kwa hiyo mizigo niliona Yesu ndiye ataweza kunipumzisha, sio mganga. Mganga hana kitu chochote hata akiwa baba yangu. Niliona hata watu walikuwa wanakuja wengi, anawafanyia nini sijui nini, ila wanatupa hivi. Nikaangalia, unajua naye hataki wakati sasa anafika hiyo nini yake ufike karibu, anakufukuza. Sasa nikasema hata ukinifukuza hakuna kitu hapa, naangalia Mungu. Kwa hivyo nilikuwa nategemea Mungu, nategemea Mungu peke yake.
Okay. Sasa uje kamilisha story ya watoto. Watoto waliishaje sasa?
Hawa watoto tuliendelea na uchawi, kwa kusema ukweli uchawi huko. Hata huyo mtoto nikapata mtu mmoja akaniambia hawa walikuwa twins, akaniambia mmoja atakufa. Kamwambia aliniambia nilipata mahali watu wanaongea. Nikamuuliza wewe ulikuwa wapi wakati walikuwa wanaongea? Unajua Ukristo wengine maneno mengine unawacha. Kwa kusema ukweli huyo mtoto bila aliniambia mmoja alikufa.
Pole sana kwa msiba huo.
Mmoja alikufa akabaki huyo mmoja. Kwa hivyo tuliendelea hiyo maisha, tukaendelea maisha, na maisha yalikuwa ngumu kweli. Na tukaendelea kupata watoto wengine sasa. Na wakati wacha nikwambie, mimi nilipitia, vile unaniona hivi, nimepitia maneno mengi mengi, hata hospitali hao watoto wote nilikuwa napata, natolewa damu. Yaani mtoto kama mtoto anapatikana damu, damu wote yaani hata wakati mwingine naambia daktari, sasa si hata mnisaidie damu. Sasa mnaona nimetolewa mara 5 tena. Kwa kusema kweli nilikuwa nalia, lakini nalilia Mungu, namwambia Mungu, sasa ni maisha gani hii? Maisha gani? Mwishowe
Mungu akasikia kilio.
Mungu akasikia kilio yangu na hao watoto wako. Watoto walikuja unajua nimesahau kidogo. Wakati sasa hiyo mtoto alikufa hospitalini. Na si
Kwa wale mapacha mmoja akakufa.
huko. Na unajua mtu alikuja akamshika hivi mpaka hapo. Lakini wakati aliwekewa damu nikaona kama anaonekana. Lakini unajua alianza kufanya hivi. Mpaka mguu chini. Alikuwa anafanya hivi. Lakini daktari alikuja akaangalia mtoto, sasa akasema na hii ni ugonjwa gani? Mwisho hiyo mtoto alikufa. Bila alikufa nikaambia daktari msichukue mtoto mochari. Wacha tu, ilikuwa usiku, nimwambia wacha. Kauke, yani ikue asubuhi kidogo, yani ikue asubuhi. Alafu tuone hii mtoto. Hatukukuwa na pesa. Kaambia bibi yangu, sasa kitu utafanya, tutaingia kwa gari na hii mtoto amekufa. Na usikuwe na wasiwasi. Tukaingia kwa gari. Ile tuliingia kwa gari, bibi yangu tukakaa kwa gari.
Ilikuwa karibu saa 8 hivi, saa 9. Tukaingia kwa gari. Mwishowe vile Mungu anapanga tulienda mpaka nyumbani. Tukafika nyumbani. Kusema kweli huyo mtoto tulimshika. Sasa hiyo ndio hata mwingine na yeye na mwingine na yeye tulikuwa na elder mwingine. Na huyu mtoto alishikwa asubuhi. Alipigwa picha. Vile alipigwa picha akaanza sasa kuwa mgonjwa zaidi. Tukambeba tukampeleka hospitali tu. Yaani wakati tulifika hospitali hivi tulikuwa na hiyo elder alikuwa anafanya kazi ya upisi, anafanyia wazungu wao. Wakati tulifika Kisii hivi nikaenda kwa yule mtu wa damu. Bibi akabaki chini na yule elder akabaki chini. Basi sasa naendelea kuomba nini damu. Iko mtoto anatakiwa damu. Vile naendelea kuomba, kumbe yule mtoto unajua alishikwa asubuhi. Hakukuwa mgonjwa asubuhi. Bibi yangu akakuja akasimama kwa mlango. Akamwambia njoo njoo, akamwambia hapana, ngoja kidogo, ngoja. Akaniambia niongoje nini na mtoto amekufa? Ai.
Ule pacha wa pili.
Yeah, huyu sasa ni mwingine. Pacha amepaki hata iko saa hii iko moja. Hiyo. Haya, sasa mtoto amekufa. Ai ai ai. Kwa kusema ukweli hata ni
Tulizi hapo mzee. Pole kwa huu msiba ambao umetueleza, ni kisa kirefu na cha huzuni zaidi. Mama Olfa, tueleze hapo katikati, hebu tueleze maisha yalikuwaje katika ndoa yako. Ulipata, uliniambia ama umetuambia vizuri, wewe ulitafuta mzee mwenye ambaye anaweza kuelewa. Hapo ndo tulimalizia. Wewe ulimpata na ulimpata katika mazingira yapi na mnaendeleaje hadi sasa ama mliendelea aje?
Nikikuja kuamua kutafuta mzee, kuna challenges nilipitia hapo katikati. Nilikuwa na rafiki mmoja ambaye alikuja akanipatia mtoto, nikasalia nyumbani. Huyu rafiki akanitoroka. Vile alinitoroka sasa mimi nikaamua acha nitafute mzee mwenye ambaye anaweza elewa maisha yangu, anaweza nilea vile nilivyo. Huyu mtoto nilipata, nilikaa nyumbani, mtoto akamaliza miezi 6, nikagonjeka matiti. Vile niligonjeka matiti, nikajaribu kutibiwa, nikajaribu kutibiwa, hiyo matiti yangu haikupona. Sasa ndio hata nikipata kijana au wasichana wengine wanaenda wanauliza huyu kijana, sasa unaweza oa mtu kama huyu mwenye ananuka? Juu hiyo matiti ilikuwa inatoa maji ingine yenye ilikuwa inanuka vibaya sana. Unaweza kaa na huyu mtu aje? Lakini wakati sasa niliamua kutafuta huyu mzee, huyu mzee alinielewa na akaa kwao, akanielewa tu vile niko na hiyo matiti yangu vile ilikuwa inanuka. Lakini baadaye alikuja akanitibu na ikapona. Sasa ndio nikaanza kukaa hiyo maisha yangu, nikaona imerudi kukaa normal, nikawa na furaha hata vile nilikuwa vile sikuwa kwetu, nikawa na furaha hapa kwangu sasa. Nikawa na raha, nikapata huyo mzee, tukaishi na yeye mpaka vile tuko na yeye hivi.
Wa marafiki wanafiki. Mtazamaji, ni visa ambavyo vinaendelea katika maisha ya watu. Acha tukunywe maji kidogo, tunarudi tena hewani. Usitulie, usipanduke hapo hapo, tulia tu ulivyo, usiponyeze chochote, tunarudi hapo hapo.
You are the salt of the world.
Shukrani.
Don't lose your taste now. You are the salt of the